Ndugu wapendwa, tumsifu Yesu Kristu. Jubilei Kuu 2025. Napenda kuwaalika kusikiliza masomo ya kesho siku ya Ijumaa tarehe 18 mwezi wa 7 2025, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Federico, askofu na mfiadini. Tumuombe Mungu Roho Mtakatifu atusaidie kuyaelewa na kuyaishi maneno yanayopatikana katika masomo ya kesho. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sala kwa Roho Mtakatifu. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoyo za waamini wako, watie mapendo yako. Peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi itageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoyo za waamini kuwaletea mwanga wa Roho Mtakatifu, tunaomba tuongozwe na yule Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Somo la kitabu cha Kutoka. Musa na Haruni walifanya ajabu hizo zote mbele ya Farao. Bwana akaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, asiwape wana wa Israeli ruhusa watoke nchini mwake. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana-kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana-kondoo kwa watu wa nyumba za kila mmoja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa wana-kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana-kondoo mmoja kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu. Ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana-kondoo. Mwana-kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja. Mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule. Na kusanyiko lolote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni, nao watatwaa baadhi ya damu yake na kutia katika miilu miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazo mla. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Msile mbichi wala wa kutoswa majini, bali imeokwa motoni. Kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani, wala msizisage katika kitu chochote na hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto. Tena mtamla hivi: mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Maana nitapita katika nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa wanadamu na wa mnyama. Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapowaona na ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu, nitakapopiga nchi ya Misri. Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu ya Bwana. Mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote, kwa amri ya milele. Neno la Bwana. Wimbo wa Katikati. Kiitikio: nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Kiitikio: nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, umevifungua vifungo vyangu. Kiitikio: nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam, mbele ya watu wake wote. Kiitikio: nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Shangilio. Haleluya, haleluya. Nitie nguvu sawasawa na neno lako, e Bwana, unifundishe njia ya amri zako. Haleluya. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Wakati ule Yesu alipopita katika mashamba siku ya Sabato, wanafunzi wake wakaona njaa, wakaanza kuvunja masuke wakala. Na Mafarisayo walipoona, walimwambia, tazama, mwanafunzi wako wanafanya neno ambalo si halali kulifanya siku ya Sabato. Akawaambia, hamkusoma aliyotenda Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wenziwe? Je, alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaila mikate ile ya onyesho, ambayo si halali kwake kuila wala kwa wale wenziwe, ila kwa makuhani peke yao? Wala hamkukosea katika Torati kwamba siku ya Sabato makuhani hekaluni huinajisi Sabato wasipate hatia? Lakini nawaambieni kwamba hapa yupo aliye mkuu kuliko hekalu. Lakini kama mngalijua maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, msingaliwalaumu wasio na hatia. Kwa maana Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Neno la Bwana. Sala ya jioni. Tunakushukuru e Mungu kwa mapaji yote uliyotujalia leo. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Sala ya imani. Mungu wangu, nasadiki maneno yote ninayosadiki na ninayofundisha Kanisa Katoliki la Roma, kwani ndio uliyofumbuliwa hayo, wala udanganyi wala udanganyiki. Amina. Sala matumaini. Mungu wangu, natumaini kwako nitapewa kwa njia ya Yesu Kristu neema zako hapa duniani, kwani ndio ulifumbuliwa hayo, kwani uliagana hayo nasi naye mwamini. Amina. Sala ya mapendo. Mungu wangu, nakupenda zaidi ya chochote, kwani ndiwe mwema, ndiwe mwenye kupendeza. Nampenda na jirani yangu kwa ajili yako. Amina. Sala ya kutubu. Tuwaze katika mioyo yetu makosa ya leo tuliyomkosea Mungu kwa mawazo, kwa maneno na kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Namuungamia Mungu Mwenyezi nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namwomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Sala ya kuombea watu. Mungu wangu, naombea watu wa nchi hii wapate kusikia maneno yako na kukupenda wewe Bwana Mungu wetu. Amina. Sala kwa malaika mlinzi. Malaika wa Bwana uliye mlinzi wangu, uniangaze, unilinde, uniongoze mimi niliyekabidhiwa kwako na huruma yake Mungu. Amina. Tunaukimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu. Usitunyime kila tukiomba katika shida zetu, tuopoe kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Moyo mtakatifu wa Yesu, utuhurumie. Moyo safi wa Mama Maria, utuombee. Bikira Maria, mpalizi wa mbinguni, mlezi wa seminari yetu, utuombee. Mtakatifu Yosefu, msimamizi wa jimbo letu, utuombee. Mtakatifu Federico, utuombee. Roho za waamini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.